Hii topic ya wapagazi na wenye akili naiona kama ni topic fulani ambayo ina uwezo mkubwa wa kuelezea mambo mengi ya dunia. Yaani kwa maono yangu mimi ni kama vile suluhisho wa matatizo mengi sana duniani yameanzia sana kwenye kuelewa hiyo mada. Tupe summary kidogo ya
Mimi mwenyewe kwanza nashangaa hii kilikuwa kijiti cha wapi mshikaji. Unafikiri? Yaani hata mimi mwenyewe wakati naiandika hii, kwa sababu source yake hii ilikuwa ni economic crisis iliyotokea 2008.
Yes.
Na nimeandika kwenye kitabu hapa.
Uliandika, Wa kifedha.
Yaani actually mdororo wa kiuchumi ulioikumba dunia. Mimi kipindi kile bwana nilipata tabu sana. Unaponiambia dunia imedorora kiuchumi, hela zimeenda wapi? Kwa sababu ukiniambia kuna jamii fulani imeathirika, ukiniambia Tanzania inapitia hatua ngumu, tukianza kufafanua ni simple, utasema haiuzi nje, si ndio? Misaada imekatwa na ndani kuna watu wana maradhi, nguvu kazi haipo. Ukiniambia Tanzania. Sasa ukiniambia dunia pamoja na bwana kubwa, nashangaa hela imeenda wapi? Sasa nikaanza kuhangaika tena. Kuna kisemo hapa nilikiandika, if you cannot explain it to a 6-year old you don't understand it yourself. Yani wewe mwenyewe hicho unachokijua kama uwezi ukakifafanua kwa mtoto wa miaka 6, basi wewe mwenyewe pia hujakielewa. Kwa hiyo mimi nilipata tabu, nilikuwa natafuta sana kujua kuhusu hiyo global financial crisis ilikuwa ni nini, kwa sababu kumbuka sisi tuko nyuma kabisa, hatuelewi nini kimetokea.
Crisis ya 2008.
Mimi nilikuwa sielewi nini kimetokea. Ukisoma makala za kibiashara, hata kama lugha iliyotumika unaielewa, lakini still muktadha hauelewi.
Zilikuwa vigumu. Subprime mortgage sijui nini, kulikuwa kuna madude.
Nimeandika pale, ukiangalia channels kama za CNN unasikia tu kizungu tu ra, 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 mortgage, mortgage, mortgage.
Subprime.
You don't understand what the hell is mortgage, man.
Triple B, sijui triple D.
Huelewi.